So dakta mpenzi mtazamaji, karibu sana, nikitumai u mzima popote ulipo ukitufuatilia kukupa taarifa ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine, taarifa ambazo zinajiri wakati ambapo Rais William Ruto amelihutubia bunge na kuahidi masuala mbalimbali ya kitaifa. Hivi sasa tupate muktasari. Yajayo kwenye upeo wa TV47. Rais William Ruto ahutubia bunge akihimiza ushirikiano na mshikamano wa kitaifa ili kufanikisha ustawi wa kiuchumi. Wabunge wamshangilia Rais Ruto bungeni kushadidia siasa za tutam, yaani muhula wa pili. Shilingi trilioni 5 kutumiwa katika ujenzi wa barabara kuanzia mwezi Januari mwaka 2026, asema Rais William Ruto. Na Rais Ruto asema uzalishaji wa chakula umeimarika huku akiahidi kutoa pembejeo zaidi kwa wakulima. Na mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 tukufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto amejigamba kuhusu hali ya ukuaji wa uchumi katika miaka mitatu iliyopita, akisema serikali yake imeiokoa nchi kutoka katika hatari ya kushindwa kulipa deni hadi kufikia ukuaji thabiti wa zaidi ya 5% mwaka huu na mwaka ujao. Rais Ruto amesema tathmini chanya ya uchumi wa Kenya imetolewa na wakaguzi na wapimaji soko wanaoheshimika zaidi duniani, akidai kuwa uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nje FDI umeongezeka kutoka dola bilioni 463 hadi shilingi bilioni 1.5. Wakati huo huo, Wakenya wawili wamewasilisha maombi katika Mahakama Kuu wakipinga sheria ya ubinafsishaji ya mwaka 2025 wakitaka isitishwe, ikiwa ndiyo nyenzo kuu ambayo rais amechagua kufadhili ajenda yake mpya ya ukuaji wa uchumi.
Inflation had soared almost to double digits. A fuel shortage threatened to paralyze our economy as oil marketers struggled to access dollars. The shilling was in free fall. Foreign reserves had hit historic lows. Debt service consumed more than half of our revenues. Confidence, both local and foreign, had waned. International analysts warned that it was no longer a question of if, but when Kenya would default. Within that context, we acted. We restored fiscal discipline. We eliminated wasteful subsidies. We rationalized public expenditure. We strengthened revenue collection and placed our economy on a path of recovery and sustainability.
Tuangazie mengine. Bunge leo limemwandalia dhifa ya shukrani afisa mkuu wa usalama bungeni, yaani Sergeant at Arms Aloisio Nterepu Lekulo, ambaye leo ilikuwa siku yake ya mwisho ya huduma. Na kama anavyotuarifu Faith Wangare ni kwamba Lekulo amekuwa na jukumu la kuhakikisha wabunge wanafuata utaratibu na kubeba mesi ambayo ni nembo ya heshima ya bunge. Mtazamaji, naarifiwa taarifa hii utakuwa unaipata katika muda usiokuwa mrefu. Endelea kutufuatilia tukujuze mengi tu ambayo yanazidi kuchipuka humu nchini kadri muda unavyozidi kusonga. Naarifiwa hivi sasa tukupe taarifa nyingine ambayo inaendelea kuchipuka na ni kuhusu masuala tu ya hotuba ya rais, ambapo hivi sasa tunazungumzia mengi ambayo Rais William Ruto aliangazia, na tukiendelea kukupa hayo yote tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook TV47 Kenya, kwenye akaunti yetu ya X TV47 Digital, na vile vile tuko live kupitia akaunti yetu ya YouTube ambayo ni TV47 Kenya, kukupa taarifa ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine.
Pata taarifa na ni kwamba hivi sasa ni afueni kwa wagonjwa wa saratani baada ya Rais William Ruto kutangaza leo kuwa bima ya afya SHA itaongeza kitita cha fedha cha matibabu kutoka 500,000 hadi 800,000 kuanzia mwezi ujao wa Disemba. Fatime Suleiman na taarifa hii. Hivi sasa tuchukue mapumziko mafupi, tunarejea na taarifa zaidi.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Mbaya.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist, what is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
Na mtazamaji, karibu tuzidi kukufahamisha na ni kwamba ni afueni kwa wagonjwa wa saratani baada ya Rais William Ruto kutangaza leo kuwa bima ya afya SHA itaongeza kitita cha fedha cha matibabu kutoka 500,000 hadi 800,000 kuanzia mwezi ujao wa Disemba. Fatime Suleiman na taarifa hii kwa kina.
Katika juhudi za kuwasaidia wagonjwa wanaokumbana na gharama za juu ya tiba ya saratani, serikali imetangaza kuwa bima ya afya ya SHA itaongeza mgao wa tiba ya saratani kutoka 500,000 hadi 800,000, ambapo hatua hiyo inatarajiwa kuanza rasmi tarehe 1 mwezi wa Disemba mwaka huu.
This enhancement responds to the rising cost of sustained cancer care and ensures that patients can access quality, uninterrupted treatment without facing financial hardship.
Hapo awali, Wizara ya Afya ilitangaza kuwa bima ya SHA itasimamia tiba ugonjwa wa saratani ada ya 500,000.
Suala lililozua malalamishi huku wagonjwa wengi wa saratani wakisema ada hiyo ni kidogo mno, ikizingatiwa kwamba matibabu ya ugonjwa wa saratani huwa ghali mno. Rais William Ruto amejipigia debe hii leo kuwa zaidi ya Wakenya milioni 27 wameshajisajili katika bima ya SHA, jambo ambalo hapo mwanzo lilipingwa vikali baada ya kubadili mfumo wa zamani wa afya wa NHIF.
27 million Kenyans are now registered in SHA, more than triple the number ever reached by the former NHIF. This is a demonstration that leaving no one behind was and is not a slogan.
Haya yamejiri hii leo bungeni wakati ambapo Rais William Ruto aliangazia mustakabali wa taifa. Fatime Suleiman, TV47.
Tuangazie mengine. Baadhi ya viongozi wa upinzani walisusia hotuba ya kitaifa ya Rais William Ruto katika kikao cha pamoja cha bunge la kitaifa na seneti leo Alhamis. Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi kutoka maeneo ya kaskazini mashariki ya Kenya wakisusia kwa kuondoka bungeni kwa madai kuwa maeneo yao yalitengwa katika hotuba ya Rais Ruto.
Huku vita vya ubabe kati ya serikali na upinzani vikiendelea, Alhamisi mchana, Rais William Ruto alifika katika majengo ya bunge tayari kuhutubia taifa katika kikao cha pamoja cha bunge na seneti. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa upinzani hawakufika wala kuonekana katika majengo ya bunge, huku wakionekana kususia kikao cha Rais Ruto. Baadhi ya wabunge na maseneta wa muungano wa upinzani wakionekana kuendeleza kampeni ya uchaguzi mdogo badala ya kuhudhuria kikao cha Rais Ruto. Na baadhi ya viongozi waliofika kutoka kaskazini mashariki ya nchi walionekana kuondoka nje ya majengo ya bunge kufuatia hotuba ya Rais Ruto. Wabunge hawa wakisema kuwa hotuba ya rais imewatelekeza kwani haijagusia matakwa ya wakazi wa eneo hilo la taifa.
The speech covered most of what the president has achieved, but Northern Kenya was really missing out from the achievements the president has mentioned. He has mentioned several roads, dual of several roads and major infrastructures in terms of roads. None was from Northern Kenya. He has mentioned several dams. None was from Northern Kenya.
Pointing out the huge gaps in the president's speech. Northern Kenya was largely absent from the president's speech. We don't have roads. We have cattle trucks that we're using and that get cut off whenever it rains.
Of the country, nothing for northern Kenya. Drought is looming in northern Kenya. He did not address himself to drought. He talked of a lot of economic progress, investor confidence, Kenya being ranked as the sixth economy in Africa, fiscal discipline. But the real concerns for Kenyans today is liquidity.
Na mtazamaji, taarifa ambayo nilikuwa nimekusomea awali iko tayari. Bunge leo limemwandalia dhifa shukrani afisa mkuu wa usalama bungeni, yani Sergeant at Arms Aloisio Nterepu Lekulo, ambaye leo ilikuwa siku yake ya mwisho ya huduma. Na kama anavyotuarifu Faith Wangare ni kwamba Lekulo amekuwa na jukumu la kuhakikisha wabunge wanafuata utaratibu na kubeba mesi ambayo ni nembo ya heshima ya bunge.
Bunge la Kitaifa leo limetenga muda kumuaga na kumshukuru afisa mkuu wa usalama bungeni Aloisio Mterepu kwa kuhudumu kwa takriban miongo miwili katika tume ya huduma za bunge. Lekulo atastaafu rasmi kuanzia Novemba 24 mwaka huu.
Today is his last official function to the House, honoring his dedicated service to all of us, to the institution of Parliament, to the people and the Republic of Kenya.
Safari ya Lekuyo bungeni ilianza mwaka 2006 kama afisa wa usalama na hatimaye akainuka hadi nafasi ya mkurugenzi akiwa na jukumu la kuisimamia usalama, shughuli ya kifahari na taratibu za kiutendaji. Wakati wake bungeni unasherekewa kwa kuboresha huduma ya usalama wa taasisi. Kabla ya kujiunga na bunge, alihudumu katika utawala wa kaunti kama afisa wa wilaya Isiolo, Trans Nzoia na Laikipia. Aidha, alifundisha kwa miaka 4 katika shule ya upili Gabriel Atula chini ya tume ya walimu.
I've seen over the years, Honorable Speaker, right from the time when I joined this house back in 2013 during the security laws, a fist fight here, Honorable Speaker, where you are visiting a member in the Speaker's gallery. But it took the Sergeant at Arms a lot of effort.
Yes, I'll never forget that day. A member from Nakuru called Kimani Ngunjiri boxed me up there. Go on.
And Honorable Speaker, why not for Mr. Lekulo and other diligent servicemen who serve in the Sergeant at Arms office, a lot of things would have happened, the unpleasant things, Honorable Speaker. And I
Spika Moses Wetangula ametoa shukrani kwa huduma ya muda mrefu ya Lekuyo akisema kuwa bunge, tume na huduma za bunge na afisi ya spika zinadhamini sana mchango wake katika kuimarisha uwezo wa taasisi. Viongozi wa bunge wakiongozwa na Kimani Ichung'wah walitoa heshima za dhati na hadithi za vicheko wakionyesha hekima, nidhamu isiyoyumba na matukio ya kukumbuka aliyohusika nayo Lekuyo ndani ya bunge.
When there is opportunity to identify men and women of integrity to serve in boards of our parastatals, Mr. Lekulo is one such man who must not be left out. And we must ensure, Honorable Speaker, and we will work to ensure that Mr. Lekulo goes on to serve in boards of government agencies because he deserves it, Honorable Speaker.
This man should be in the Parliamentary Service Commission. He will do better than some of them who are there now. Putting on, I can tell you, he has more experience, more knowledge. He knows how Parliament operates. He knows. No, I don't want to mention names, but I don't want to mention names, but Lekulo will serve both the interest of the staff and MPs, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, Mr. Lekulo, like has been said, comes from a very small community. And he has demonstrated, Mr. Speaker, that it does not matter where you come from. As long as you're given a chance, you are able to serve in whatever capacity you're given in the nation.
Lekuyo anapostaafu, bunge linaaga kiongozi aliyekuwa katikati ya maisha ya taasisi, mdumishaji wa utaratibu ambaye urithi wake, ucheshi na dhamira yake kwa bunge vitabakia kudumu. Faith Wangari, Runinga ya TV47, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa yake Faith Wangare ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tunarejea na taarifa zaidi, endelea kuwa nasi.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrach Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrach. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist, what is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasupuni.
CP unit ni Punet.
Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about Sawa basi.
Piga, piga.
Nasema, hata ongea hivi the whole time.
I don't want to go back to brokenness.
Never.
I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota.
You'll have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m.
Next time you need fresh lemon juice, microwave a lemon for 7 to 10 seconds. Then, roll the lemon back and forth under your palm on the counter. When you squeeze, you'll get more juice from the lemon with way less effort.
Na mtazamaji, karibu niendelee kukupasha taarifa hizi za upeo wa TV47. Kulizuka zogo katika mahakama ya Ol Kalou baada ya familia ya Angela Muthoni, msichana wa miaka 24 aliyedaiwa kuuliwa na mpenziwe Julai mwaka huu, kuzua kizaazaa. Mshukiwa katika kesi ya mauaji ya Angela alipohukumiwa kifungo cha miaka 5 pekee. Familia hiyo imeutaja uamuzi wa hakimu Kiarie Waweru kama usio wa haki. Mike Chalo na taarifa hii.
Kilikuwa ni kioja nje ya mahakama ya Ol Kalou, familia ya Angela Muthoni ikizua zogo kutokana na uamuzi wa mahakama wa miaka 5 uliotajwa kama dhaifu na usio na uzito katika kesi ya mauaji. Julai mwaka huu, Angela Muthoni alidaiwa kuuliwa na mpenzi wake Alex Ndung'u kisha kumkimbiza hospitalini akidai alikuwa mgonjwa. Baada ya kufika hospitalini ikibainika kuwa alikuwa amefariki, huku upasuaji wa mwili wa Angela ukibaini kuwa alikuwa amenyongwa na kupigwa na kifaa butu kichwani.
Muthoni was just 24 years old. I have evidence. I have records. Witnesses. They were never called. Hakuna mtu ameitwa. Sisi tumekuja mention tunakuta ni sentence.
Familia ya Angela inadai hakuja kuwa na uwazi katika kesi hiyo, kwani wameshiriki vikao viwili pekee vya kesi kabla ya hukumu ya miaka 5 aliyokabidhiwa mshukiwa wa mauaji.
The murder happened on this year, on July. Na leo tuko na sentences. What's special with this murder?
And we are appealing
For the government of Kenya watufanyie justice.
Familia hii kupitia kwa wakili wake imeahidi kukata rufaa katika hukumu hiyo na kufuatilia mauaji ya mwanao hadi pale watakapopata haki.
Today we say we have not seen justice. We are aggrieved by that decision. We are going to appeal against this decision by the Honorable Court.
Mike Chalo, TV47.
Tuangazie taarifa nyingine. Hali ya huzuni imetanda Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet baada ya miili 25 kati ya waathiriwa 39 wa maporomoko ya udongo kuondolewa leo katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Na kama anavyotuarifu Carol Wangare, familia zimekusanyika kuchukua miili hiyo ili kuanza safari ya kuwaaga wapendwa wao.
Kwenye makafani ya hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret, familia zilizogubikwa na majonzi zimeanza hatua ya mwisho ya kuwaaga wapendwa wao. Na hapa wahudumu wa makafani haya wanawasaidia jamaa wa waathiriwa wa maporomoko ya udongo ya Chesongoch kuondoa mili kutoka makafani haya, hatua yenye maumivu na uzito wa safari iliyokatishwa ghafla.
Ni mchanga ambao hatujawahi shuhudia, labda kwa miaka ingine tunasikia tu kama historia. Ile shida yenye iko kwa mawazo ya watu ni after kuwazika wataenda wapi?
Kwa Charles Chelimo aliyepoteza watu wanane, anasimulia kwa maumivu yasiyoelezeka jinsi kila mwathiriwa atazikwa kwa heshima yake bila kaburi la pamoja.
Tulikaa chini kama wale ambao ni waathiriwa na tukasikizana kwamba hawa watu wote watasikwa kwa shamba moja. Watu 25 tutashika mahali pamoja, si watu 8, lakini si ile inaitwa mass grave. Kila mtu na kaburi lake.
Haya yanajiri siku chache baada ya miili sita kuzikwa Jumatano Elgeyo Marakwet, huku misa ya wafu ikitarajiwa kufanyika kesho.
I think we still have 9 people missing, 9 people missing, and we are still hopeful.
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.
Tuangazie mengine. Kampuni ya Cape Media kwa ushirikiano na shirikisho la wakulima nchini KENAFF imefanya kikao na washikadau wa kilimo katika eneo la Bonde la Ufa katika kaunti ya Nakuru kabla ya maonyesho ya kipekee ya kilimo cha maziwa yatakayofanyika Disemba 6 mwaka huu. Wakizungumzia matayarisho ya maonyesho hayo yatakayohudhuriwa na zaidi ya wakulima 20,000, washikadau mbalimbali wa kilimo wameelezea matumaini na manufaa yatakayotokana na maonyesho hayo, huku wazalishaji mbalimbali wakipata fursa ya kipekee kupeperushiwa bidhaa zao kwenye runinga ya TV47 na Radio 47 sawa na mitandao ya Cape Media. Aidha, wakulima watapata fursa ya kujifunza njia mwafaka na za kisasa za kilimo.
About to host the first County Farmers Forum, which is in Nakuru, and the theme is actually to engage dairy farmers in Nakuru County. And the theme of the forum is precision, just adopting precision dairy farming practices.
In terms of the benefits that they're going to get, we're looking for market linkages. We're giving them an opportunity just to come, be able to learn from the different stakeholders who we are going to have on board. For that particular day, we're looking at a total of 20,000 attendees.
This is a very good event. It will open up the minds of farmers. It will market the stakeholders who will be there. KENAFF will be known. Cape Media will be known.
In that day, we are going to have a very well-connected number of farmers, direct to the suppliers, as also our customer, and that will make us also have a brand visibility of a brand within our region.
With the sustainability framework that we have together with Cape Media, then it has also ensured that Kenya National Farmers Federation has enhanced its mandate, there being the farmer's voice. And also Sauti ya Mkulima, as we normally say, Sauti ya Mkulima is the voice of the farmer.
Naam, mtazamaji, muda umeturuhusu kukupa taarifa hizo. Taarifa zaidi mtazamaji utakuwa unazipata mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo. Shukran kwako wewe mtazamaji kwa kutegea na vile vile kufuatilia taarifa hizi. Vile vile shukran kwa kikosi chote ambacho kimefanikisha taarifa hizi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri wa taarifa hizi amekuwa Catherine Simaloi. Usiku mwema na vile vile utazamaji mwema. Kwaheri kwa sasa.